E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na timu Hamisa Mobetto. Tuko hapa na timu Hamisa Mobetto. Wameweza bwana pia kuzungumza kuhusiana na kitu ambacho kimeweza kutokea siku ya jana, kiliweza kutokea siku ya jana, mwanadada Nicole kudai kwamba Harmonize anapenda michezo michafu. Harmonize anapenda michezo michafu na akawa amemchana Posh Queen. Nicole akawa amemchana Posh Queen kwamba ukiona mwanamke amekaa na Harmonize zaidi ya miezi miwili, basi ujue hakuna marinda. So Nicole baada ya kuwa amesema hivyo, timu Hamisa wamekuja na kusema Nicole Minyonyo, wanamuita eti Nicole Minyonyo, anasema amemchana Makonde kwamba waga anapenda michezo michafu kwa wanawake zake. Anasema mimi nataka kujua tu, manake timu Hamisa anasema mimi nataka kujua tu yeye amejuaje kwamba Harmonize anapenda michezo michafu. Yeye Nicole amejuaje? Maana mpaka anasimulia mvua, basi ujue tayari imeshamnyeshea. Kama anasimulia mvua basi kama mpaka akasimulia mvua basi ujue tayari imemnyeshea. Anasema analishawahi pia kupita naye kipindi kile cha wimbo wa Bedroom. Anasema kwamba kama Harmonize anapenda michezo michafu, yeye kajuaje? Naona bwana. So hapa timu Hamisa wanahoji, wanamuuliza Nicole kwamba bwana yeye amejuaje kwamba bwana huyu mtu anapenda michezo michafu. Mwanamke ukiwa naye zaidi ya miezi miwili basi ujue huna marinda. Yeye kajuaje? Wanasema ukiona mtu anasimulia mvua basi ujue tayari imemnyeshea. Ukiona mtu mpaka anasimulia kuhusu mvua basi ujue tayari imemnyeshea. Huyu akaja akasema kwamba watoto wa mjini hawa ndio michezo yao bwana. Akaweka emoji za kunyosha mikono juu, anajiita Praiser. Huyu akaja akasema kabisa, anajiita Mai Thomas. Mai Thomas. Okay. Anasema kwamba watoto wa mjini ndo michezo yao hiyo. Huyo hapo mwingine pia akaja akasema kwamba Nicole wivu unamsumbua. Nicole wivu unamsumbua. Lakini Nicole bwana amekuwa na Harmonize zamani sana. Wimbo wa kwake Harmonize Bedroom mpaka sasa hivi ukiangalia hapa kwenye YouTube Bedroom, ngoja hapa niangalie hapa Bedroom ya kwake Harmonize mpaka sasa hivi hapo ukiangalia hii ngoma ina miaka minne. Ina miaka minne manake ni 2020. Sasa kama 2020 kipindi hicho Harmonize ndo anatoka pale WCB akaachia hii albamu yake. Unaona bwana. Kwa hiyo manake mpaka sasa hivi miaka minne Nicole ndo anakuja kuona wivu leo kama inakataa fulani hivi. Kama inakataa fulani hivi, lakini uwezo kujua yaliyoko nyuma ya carpet. Kwa nini pia leo hii ndo Nicole akumbuke kumzungumzia Harmonize eti wao anapenda michezo michafu? Miaka minne iliyopita alikuwa wapi kuzungumza? Kwa sababu kipindi amemaliza Nicole kufanya hii video na Harmonize kulitokea na ugomvi pia. Ambapo Sara alisema Nicole amemfungia Harmonize ndani, amemfungia Harmonize ndani ya wiki nzima. Na Sara tukawa tumeona akaenda pale kwa Nicole kuvamia na nini usiku, unaona bwana, lakini sijui alikuta pale mbwa, kwa hiyo akawa amerudi. Kwa hiyo mambo kama yale yalitokea zamani sana. Kwa hiyo kunyamaza mpaka kuja kuzungumza leo, maana yake kuna kitu behind ambacho kinaendelea kati ya hawa watu wawili. Anajiita Zuri Hassani.
Amekuja na kusema kwamba Nicole ana wivu, una wivu unamsumbua. Anajiita Glory Chino akaja akasema anapenda michezo michafu, ukidumu naye miezi miwili tu basi ujue ua lishasinyaa. Ukiona hivyo na yeye pia kwamba ukiona hivyo yeye hakudumu naye miezi miwili, akaokoka na ua lake, akaokoa ua lake. Kwamba bwana eti Nicole anasema kwamba ukidumu naye zaidi ya miezi miwili, ila yeye Nicole alikuwa ni chini ya miezi miwili, kwa hiyo yeye aliokoa ua lake. Huyu hapa anasema, lakini amesema kwa watu ambao wanadumu naye zaidi ya miezi miwili basi ujue linda limechanika. Yo. Huyu akaja akasema kwamba yes, kwa sababu kwamba yeye alidumu naye miezi 5. Huyu akaja akasema pia kwamba kajuaje kama na yeye hajafanyiwa michezo hiyo michafu ambayo anaizungumzia. Huyu akaja akasema kwamba itakuwa kaombwa, kwamba itakuwa kaombwa ndipo akaweza kujua kwamba ni kitu gani kinachoendelea. Kwamba bwana Nicole itakuwa Harmonize kaomba, ndio maana ameweza kupata ujasiri huo wa kuzungumza. Huyu hapa akaja akasema pia kwamba nimelia ise nilipokumbuka Mama Paula naye alikuwa ni demu wa Huyu akaja akasema pia kwamba miziwa mifenesi. Yakaja akasema pengine sizitaki mbichi hizi, shindwa kurukia, shindwa. Huyu akaja akasema wivu tuna minyonyo yake, kama amepata tenda kunyonyesha wanafunzi fyu, kama alifumuliwa akaachwa mwezie kapendwa. Watu wanahisi Nicole ni wivu na msumbua.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.